Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Bwana Harmonize leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweka posti na katika hii posti ambayo ameiweka Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram leo hii muda si mrefu, ni posti fulani hivi ya kawaida sana, na hata ukipita sasa hivi utakutana nayo. Ni posti ambayo inaonyesha promotion, yani ni posti ambayo inahusiana na mambo ya promotion ya ngoma yake mpya kabisa ambayo imetoka ikiwa ni remix version ya wimbo wa Single Again. Umeona? Moja kati ya track ambazo ni kali sana, zimefanya vizuri kwa takriban mwaka huu tokea uanze hapo Februari ngoma hii ilivyokuwa released kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi. Lakini ameamua kufanya remix na msanii kutoka Nigeria ambaye anaitwa Ruger, na of course pia track imepokelewa vizuri, nazungumzia remix imepokelewa vizuri, japokuwa of course bado Harmonize anaendelea kuwepo katika harakati za kuipromote ngoma hiyo. Sasa bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameweka posti nyingi, takriban posti 10 amezibananisha hapo. Posti ya kwanza kabisa ni promotion ya wimbo huo wa Single Again, alafu posti ya pili ni maandalizi ya ile pool party ambayo ilifanyika pale All White Party nyumbani kwake pale Konde Village Salasala jijini Dar es Salaam. Alafu posti ya tatu ikawa ni kibonzo cha jamaa yuko studio ana record akiwa anaimba kwamba yuko single. Alafu posti ya nne ikawa ni picha ya Future ambayo ilikuwa ina caption pale. Alafu posti iliyofuata ya tano ilikuwa ni posti ambayo ameibananisha hapa Harmonize, posti ya jinsi ambavyo party ilivyokuwa inaenda. And then posti ya sita ilikuwa inahusiana na interview ambayo ameifanya huko Clouds siku kadhaa zilizopita mara tu baada ya release ya ngoma hiyo ya Single Again. Posti ya saba ikawa ni posti ya Ruger akiwa anaipromote hii ngoma. Nakumbuka kwamba ngoma hii ilivyotoka tu ni kwamba Ruger, msanii kutoka Nigeria bwana, aliingia live na aliingia Instagram live na akawa anaizungumzia hiyo ngoma kwa kuipromote na vitu vingine kama hivyo. Then Harmonize ameposti hiyo. Then posti ya nane akaposti kuhusiana na mafanikio ya ngoma hiyo ya Single Again ambayo kwa sasa hivi katika best songs kwenye upande wa iTunes ngoma hii inakimbiza yenyewe ndio namba 1. Umeona bwana? Haya, alafu kwenye posti ya tisa ni kuhusiana na mafanikio pia ya ngoma hiyo hiyo ya Single Again kwenye upande wa Audiomack, ambapo unapo pia huko inakimbiza sasa hivi namba 1, Single Again remix ambayo amefanya na Ruger ndio namba 1. Namba 2 ni ngoma ya Chi ambayo amefanya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Namba 3 ni ngoma ya Sele ya Mbosso ambayo amefanya na Shley ngoma. Alafu Jaiva na Mario ngoma inaitwa Pita Kule ndo namba 4. Namba 5 ni ngoma ya Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Single Again tokea ilivyotoka tu imeenda kustick namba 1 pale na imewakimbiza wasanii wote hao Diamond, Jux, Mario, Mbosso, bwana na mpaka Koffi Olomide humo ndani. So Single Again imefanya mafanikio hayo pia. Sasa posti ya 10 ndio posti ambayo imekuja kuzua mjadala mzito sana huko mitandaoni sasa hivi, na watu wengi sana wanaizungumzia hiyo posti ambayo inamuonyesha Harmonize kumbe bwana tokea alivyompokea Rushaynah jana kutoka Dubai. Ni kwamba Rushaynah alikuwa Dubai na Harmonize akampokea Rushaynah kutoka Dubai na amefikia nyumbani kwake pale Kondegang, kitu ambacho kinafanya kuna kupo na maswali mengi sana, watu wanajiuliza kwamba bwana, imekuwaje Rushaynah yuko nyumbani kwa Harmonize? Umeona bwana, watu wanauliza kwamba Rushaynah imekuwaje yuko nyumbani kwa Harmonize? Na maana kwamba Rushaynah bwana ndiye bebe mpya wa Harmonize, kwa sababu hapa hapa pia ndipo ambapo alifikia yule bidada ambaye anaitwa Yolo the Queen. Umeona, kutoka Rwanda Kigali. And then sasa hivi sasa tunamuona Rushaynah. Usiku wa party tulimuona Feza Kessy. Sasa watu wanakuwa wanauliza kwamba which is which, who is who, nani ni shemeji kwa Watanzania kutoka kwa Harmonize Konde Boy. Sasa Rushaynah bwana yuko pale, na Rushaynah anavyoonekana anaonekana kabisa kwamba amesha tiki. Bwana amekubaliana na hilo swala kwamba sasa hivi yeye na Konde Boy bwana kuna jambo linaendelea, kwa sababu yeye mwenyewe pia amekuwa amependezwa kweli kweli kuwepo karibu na Harmonize. Anadai kabisa kwamba hata majina yao pia yanaendana, yani wote majina yao yanaanziwa na R. Harmonize anaitwa Rajabu, alafu huku pia Rushaynah anaitwa R vile vile Rushaynah. Kwa hiyo ni R kwa R. So hebu msikilize hapa the way ambavyo Harmonize alikuwa anamwimbia Rushaynah, alafu Rushaynah akachombeza hiyo kwamba majina yao kwamba yote yanaanziwa na R. Sikiliza hii hapa mzee. Mambo ni mazito kweli kweli. Yani sio poa, yani huko mtandaoni sasa hivi watu wengi sana wanajiuliza kuhusiana na hii, ndio inawezekana ikawa ndo kapo mpya. Tukumbuke tu kwamba Rushaynah alikuwa ni ex, alikuwa ni wife kabisa, yani alikuwa ni mke wa Haji Manara.
Man, I just wanna make you my baby and I'm you today, 'cause I love you every day, forever and ever. Rude.
R R or double R.
Inamaanisha nini hiyo?
Double R.
Inamaanisha nini?
Rajab RUSHAYNA.
E, E, E. Man, I just wanna make you my baby. And I'm marry you today. 'Cause I love you every day. Forever and ever. Rude.
R R or double R.
Inamaanisha nini hiyo?
Double R.
Inamaanisha nini?
Rajab RUSHAYNA.
E, E, E.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na mpaka hapo bwana, kwa watu ambao tumesoma Cuba tunakuwa tunaelewa kwamba what's going on, what's popping, what's cracking right now, nini kinaendelea, nini kina go down katika huo mjengo wa Konde Boy na kunywa maji. Yeah. So hivyo ndo jinsi hali ilivyo, na tumepita huko mitandaoni bwana, peji ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na tukio hilo mpaka hivi sasa. Ni kwamba kuna peji hapa amesema kwamba bwana Manara ana type ana delete. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba huyu RUSHAYNA bwana alikuwa ni mke halali kabisa wa Haji Manara, lakini ndo hivyo wakaja wakaachana. Sasa hivi hapo unaambiwa kwamba Manara huko atakuwa ana mind kweli kweli. Hii issue itakuwa inamkera, inamuuma, inamboa, lakini ndo hivyo tena, ndo maana hapa huyu akaja akaposti hii video alafu akaandika kwamba Manara huko ana type na kudelete. Okay, kuna page nyingine hapa kusema kwamba bwana dada Kiremba anafurahia kweli kweli mwenyewe mpaka jino la 32 linaonekana. Umeona eh? Inavyoonekana ni kwamba RUSHAYNA labda kweli kuna kitu kipo dhidi ya Konde Boy. Yaani labda kuna hiyo possibility kwamba RUSHAYNA anamkubali Harmonize. Umeona bwana, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana ni zamu ya RUSHAYNA sasa kuimbiwa, ngoja tuone. Umeona bwana, kuna watu wanasema kwamba sasa hivi sasa siku sio nyingi, ndo kama hivyo tumeshaanza kumsikia Harmonize anamuimbia RUSHAYNA, na katika hiyo freestyle ambayo Harmonize alikuwa anaimba alikuwa anaonyesha kama vile anataka kumuimbia, anamuimbia RUSHAYNA kwamba anataka kumuoa, yani kwamba Konde Boy anataka kumuoa RUSHAYNA. Mambo hayo. Nadhani ukisikiliza tu hapa anasema kabisa kwamba I just wanna marry you today, na vitu vingine kama hivyo. It means kwamba Harmonize anataka kumuoa RUSHAYNA, aliyekuwa mke wa Haji Manara. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana sasa dada si yasuke tu kila siku kilemba kichwani jamani, ni zamu ya RUSHAYNA kuimbiwa. Ikumbukwe tu kwamba RUSHAYNA ataimbiwa mara siku sio nyingi, na bila shaka Manara atakufa kwa pressure. Maona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni kwa sasa hivi, mara tu baada ya mtu mzima Harmonize kuonekana akiwa yuko na RUSHAYNA karibu kabisa namna hiyo. So comment ni nyingi, lakini kwa leo ngoja nikuachie kwanza wewe mwenyewe pia ukiwa kama mdau na hili swala nadhani unaliona, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.